Kwenye maisha ni vyema kupokea ushauri, ila kamwe usipende kuishi mitazamo na maoni ya watu dhidi yako. Ishi maisha yako, ufurahie mpaka kiwango cha mwisho, sababu ulizaliwa ufanani na mtu, wala usipate pressure watu wanapotaka ufanane na watu wengine. Atatokea mtu atakwambia wenzako ameshaoa, wenzako ameshaolewa, wenzako wana watoto, wenzako wamesoma wana degree, wenzako wameajiriwa, wanalipwa vizuri, wenzako wana magari, wenzako wamejenga nyumba, wenzako wana biashara zao, wenzako hivi, wenzako vile, wenzako lelelele. Ndugu yangu, sikiliza nikwambie, hapa duniani huna mwenzako. Usishindane, usishindanishwe, usifanane, usifananishwe, kwa sababu wewe ni mmoja tu dunia nzima na hakuna mtu unafanana naye. Mtu hawezi kuwa mwenzako eti tu kwa sababu uliwahi kusoma naye darasa moja, au tu kisa mlitoka mtaa mmoja au kijiji kimoja, au tu kisa unafanya naye kazi au uliwahi kufanya naye kazi. Hata kama mmezaliwa tumbo moja, hamwezi kufanana. Kumbuka, kila mtu amezaliwa kivyake na atakufa kimpango wake. Ni vyema kuiga mazuri ya watu, ila sio kwa msukumo wa maoni ya watu. Jambo kubwa la muhimu ninalokusisitiza ni kwamba unapoandika historia ya maisha yako, kamwe usiruhusu mtu mwingine yoyote ashike peni. Kamwe usikimbizane na watu, kimbizana na malengo yako. Relax. Maisha ni mafupi sana, hakikisha una enjoy to the maximum. Ishi maisha yanayokupa furaha wewe, sio yanayofurahisha watu wengine. Unaweza ukaishi maisha ya kuwafurahisha watu wengine wakati hao watu wenyewe hata wafurahii maisha yao. Achana na habari ya wenzako, chagua maisha yako. Usiwe mtu wa mapokeo tu, panga mipango yako huku ukikumbuka kuwa ubora wa maisha yako unatokana na ubora wa maswali unayojiuliza. Ukiboresha maswali yako, utaboresha dunia yako. Ukishakubali kushindana nao, ndo tayari umeshafanana nao. Usishindane kwenye maisha. Mtu mmoja aliwahi kusema, shida ya mbio za panya ni kwamba hata ukishinda utaendelea kuwa panya tu. Usikubali kuwa mtu wa kawaida kawaida tu wakati umezaliwa na uwezo wa kuonesha tofauti ya watu wengine na wewe. Na ujue mapema kabisa, ukichagua kutowasikiliza au kuwatilia maanani, lazima watakudharau, watakukejeli na watakusema vibaya. Hilo wewe hata lisikupe shida, kwa sababu kuna msemo unaosema maji machafu hayazuii mmea kukua. Kataa habari ya wenzako ikiwa hujui ukweli wao wa ndani kuhusu kwa kiwango gani wanafurahia maisha yao. Shida ya watu wengi huwa wanaishi ili kuwaonesha watu wengine kuwa wanaishi vizuri. Kwa binadamu ninawajua mimi, amini nakwambia, wakiwa wanaishi vizuri, wanaenjoy maisha yao kiukweli ukweli, hawatotaka ujue maisha yao. So furahia maisha yako bila wao kujua. Usiache maisha yako ukaishi maisha yao. Neno wenzako kuwa nalo makini, kwa sababu limepoteza furaha ya watu wengi sana. Limeshasababisha watu wengi wakasahau ubaharia kwa sababu ya unahodha. Hata siku moja huwezi kutosheka na usichokihitaji. Narudia, hata siku moja huwezi kutosheka na usichokihitaji. Jua unachohitaji, weka mipango mizuri ya kukipata, furahia maisha yako huku ukikumbuka kuwa hapa duniani wengi unaodhani ni wenzako sio wenzako. Kuna somo kubwa sana la kujifunza kutoka kwenye Biblia, kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 19 hadi wa 21. Wenzako sio hao unaoambiwa ambao nimekuelezea hapo awali, bali ni wanaojua kilichowaleta duniani na kufurahia utofauti wao na watu wengine kwa kuishi maisha yao. Huna mwenzako.